Tazama, nayaweka maneno yangu kinywani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ni kweli kwamba taifa lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani, ukuhani wa kifalme. Hata hivyo, kuhani mkuu Yesu Kristo anawateua baadhi ya wafuasi na kuwaweka katika ukuhani wa utumishi ndani ya kanisa kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe Kristo alitumwa na Baba, yeye naye aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Wapendwa, ndugu yetu huyu Shemasi Evans John Mwamlangwa ameitika wito wa Mungu, na baada ya kufikiriwa sana, kulelewa na yeye mwenyewe kuwa na utayari ule aliyoutamka jana jioni na hivi punde, sasa umefika wakati ambapo anawekwa katika daraja ya upadre ili apate kuwa mhudumu wa Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji. Atafananishwa na Kristo mwenyewe na hivi atakuwa Kristo mwingine. Si kwamba Kristo mwingine tofauti na Kristo yule, bali katika nafsi yake tutakutana na Kristo na ataunganishwa na ukuhani wa wale ambao ni maarifa wa mitume, maaskofu. Yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya ili aihubiri Injili, ili ayatamke yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kinywani mwake. Alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu na hasa sadaka ya Bwana. Mwana mpendwa, umeitwa na umeteuliwa kwa ajili ya huduma takatifu na si vinginevyo. Wafundishe watu neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha tangu ulipoitika na kufanywa Mkristo kwa mujibu wa sakramenti ya ubatizo uliopokea ukatakaswa. Neno hilo ambalo limekuwa likibubujika moyoni mwako, sasa ukalitangaze, ukalieneze, likawe faraja, likawe chakula cha wote ambao kwao utapelekwa kuhudumu. Wewe mwenyewe sadiki ufunuo wa neno na ufundishe kile unachosadiki. Mafundisho yako yatokane na imani yako thabiti na sahihi. Aidha, wewe mwenyewe fuasa unachofundisha. Ingia kwenye basi lile ambalo unawahamasisha waamini waliingie. Usiwe kama mpiga debe ambaye husema twende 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 twende, wale wasokami twende. Ikishajaa basi yeye anabaki anaanza kupigia debe basi jingine, na ile basi linaondoka. Ingia nawe kwenye basi hilo hilo ambalo dereva wake ni Kristo Yesu. Kwa neno na kwa mfano wa maisha yako uijenge nyumba, yaani kanisa la Mungu. Ndiyo kazi yako, na unaendelea kushiriki kazi ya Kristo mwenyewe ambaye tangu alipofika ulimwenguni aliifanya ile kazi ya kutangaza watu wajitenge na dhambi, wajitenge na uovu na waingie kwenye ufalme wa Mungu. Nawe unayo kazi hiyo hiyo. Waambie watu, tubuni dhambi, acheni maisha ya uasi, acheni maisha ya uovu, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ufanye pia kazi ya kutakasa katika kanisa. Mikono yako hiyo ambayo leo itapakwa krisma takatifu, itawekwa wakfu, itatengwa, itatofautishwa na mikono mingine, itatumika kutolea sadaka ya kiroho ya waamini, ikiunganishwa na dhabihu ya Kristo msalabani. Kwa hiyo mwanangu, elewa vizuri unachofanya, uwe na kicho kwa hicho unachofanya, nazama katika hayo unayotenda, kwa kuwa huadhimishi mambo ya kawaida, bali unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana. Hivyo jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Tunza hazina ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani mwako kwa ajili ya watu. Utaliongeza taifa la Mungu kwa adhimisho la sakramenti ya ubatizo. Kwa sakramenti ya kitubio wewe utaweza kutamka neno la msamaha.
Kwa aliyetenda dhambi na kuona uchungu kwa dhambi aliyotenda na kukusudia kutotenda dhambi tena, na kisha akajongea kwako kuungama, utamwambia uende na amani, dhambi zako zimeondolewa, na kweli zitakuwa zimeondolewa. Utafanya kazi hiyo kwa jina la Kristo na kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa ambao wanahitaji sana kufarijiwa, wanahitaji sana kusogezewa huduma takatifu ya kiroho, wanahitaji kuambiwa ukweli na sio uongo. Mtume Paulo amesema, kamwe usichanganye neno la Mungu na uongo. Muache Mungu atende vile ilivyo mapenzi yake. Kama ni manabii wa uongo, ulimwengu huu sasa unao wa kutosha. Usiongezeke katika hao. Katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Utautakatifuza ulimwengu kwa maisha yako, kwa sadaka ya maisha yako, kwa sala zako. Daima ukumbuke kuwa umetwaliwa, kama tulivyosikia mwanzoni mwa adhimisho hili, katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu, lakini katika mambo ya muhusuyo Mungu. Na hivi wewe mwenyewe fanya bidii kutumika kwa ajili ya mambo ya muhusuyo Mungu na si vinginevyo. Lakini na ninyi wahudumiwa, kumbukeni, padre huyu atatakiwa kukuhudumieni katika mambo ya muhusuyo Mungu. Msimtake awahudumie katika mambo mengine. Hivyo wewe kama padre, timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli kwa watu wote na kwa Mungu, ukiyafanya si mambo yako mwenyewe bali ya Yesu Kristo. Wewe ni mpelekwa, wewe unambeba Kristo, wewe ni mtumishi wa Kristo, wewe ni mjakazi, wewe si bwana. Na usije ukajipa jina lolote lile linaloashiria watu wa kuelekee wewe, kukutazama wewe. Daima kumbuka kusali sala ile aliyoisali Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe: tazama, mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimetenda tu yale niliyopaswa kuyatenda. Unapelekwa kwa watu ukawatumikie. Hao watu si mali yako na wala si mali ya yeyote, si mali ya askofu, ni mali ya Mungu. Kutoka kwako, kutoka kwetu sisi makuhani, wanachohitaji ni huduma tu ambayo Mungu ameiweka mikononi mwetu. Na hatimaye Mwana mpendwa sana, fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Padre asiyefanya kazi katika ushirika na askofu na chini ya askofu anabaki kuwa padre wa sakramenti, lakini anakoma kuwa padre wa huduma. Jibidiishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu. Furaha yako ya kila siku iwe ni katika tathmini ni kwa kiasi gani umewaongoza watu kwa Kristo, kwa kiasi gani watu wamemtambua Kristo, wamemuongokea Kristo, wamedhihirisha mapendo kwa Kristo. Hapo ndipo unapaswa kufurahi sana, si kwa kiasi gani wamekufurahia wewe, si kwa kiasi gani wewe umewamiliki au wewe umemilikiwa nao. Daima jiunganishe na Kristo, mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea. Kwa njia ya unyenyekevu wako, Kristo mwenyewe ataitenda kazi ya wokovu akiutumia, kumbuka, udhaifu wako na udogo wako. Kadiri utakavyojitambua kwamba ni dhaifu, kadiri utakavyojitambua kuwa ni mdogo, ndivyo Mungu atakavyokuambia usiogope, mimi ni pamoja nawe, na kinywani mwako nimeyaweka maneno yangu. Si wewe utakayekuwa unanena, bali Roho wangu niliyempeleka kwako, huyo ndiye atanena na kukufanya, kukuwezesha kuyatenda yote ambayo kwa nguvu zako za kibinadamu usingeweza kuyatenda. Wapendwa ndugu waamini, niwasihi tumuombee padre huyu ambaye atapata hadhi hiyo hivi punde. Atawekwa katika kundi la makuhani, lakini niwaombe tu mtuombee sisi makuhani wote, ili kwenu tuweze kuonekana daima vile ambavyo Mungu anataka tuonekane kwenu, tuweze kutumika kwenu vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tutumike. Nanyi nawasihi, wapendeni wahudumu wenu, wasaidieni, wapeni ushirikiano makuhani wanapokuwa kati yenu. Hawa hawakupata upadre kwa ajili yao, tumeambiwa, bali wamepata kwa ajili yenu. Kama vile chombo ulichonacho nyumbani mwako ukitunza vizuri kwa sababu kipo kwa ajili yako, vivyo hivyo naomba mvitunze vyombo hivi vya udongo, makuhani wenu, jalini mahitaji yao katika utumishi wao, ili wasiwe na mahangaiko ya kupindukia. Japo Hata wangekuwa na mahangaiko namna gani, hata wangekuwa na msalaba mzito namna gani, wamelelewa kuendelea na huduma hiyo walioitwa kuifanya bila kuutelekeza msalaba wa Kristo. Hata hivyo, ninyi mkitambua uzito, thamani ya huduma yao, na kuombeni sana ninyi nanyi jitoeni, ili kwamba basi kama nilivyosema wasiwe na mahangaiko ya kupindukia. Natambua mapadre hawa wana nyakati za furaha na nyakati za uchungu. Wana nyakati za furaha na nyakati za mahangaiko. Lakini katika hali hizo zote hawaachi kukutumikieni. Kumbukeni, mapadre hawa mara nyingi tu wameadhimisha misa takatifu wakiwa na homa, wakati mwingine sentigredi hata 38. Lakini anasema nisipoadhimisha misa takatifu hawa watu watafanya nini? Anatoka chumbani akiwa na homa ile ambayo wewe ungetakiwa au ungependa uendelee kulala, yeye anakuja kuadhimisha misa takatifu. Tujali na tuthamini majitoleo hayo, sadaka hizo, kwa kuwa pamoja nao katika utumishi wao, na pale ambapo wanatualika tuweze kuwasaidia katika jambo fulani, basi tukumbuke kwamba wao wamefanya majitoleo makubwa zaidi. Basi tuendelee na maadhimisho haya matakatifu ambayo ndani mwake pia kila tendo lina maana kubwa sana, lina katekezi kubwa sana, lina uzito wake mkubwa sana. Tuone jinsi ambavyo Mungu huwatengeneza makuhani wake, sio wale watumishi wa kujiteua wenyewe. Kwa hivi tushiriki sote kwa utulivu, kwa imani, kwa ibada, kwa uchaji. Msifu Yesu Kristo.